Mtendaji, na waona hapa viongozi wangu wa chama na wanakilimahewa wenzangu. Ndugu zangu, nipende kwanza kumpongeza mwenyekiti wetu wa serikali ya mtaa kwa kazi kubwa na nzuri ambayo anafanya. Nina mitaa 8 kwenye kata yangu ya Wazo, lakini miongoni mwa wenyeviti wanaonipa ushirikiano na wanaofanya kazi kwa moyo, kwa kujituma, kwa upendo mkubwa kwa wananchi wake na mtaa wake ni mwenyekiti wetu. Niseme mmempata mwenyekiti, na mimi ninamwombea heri, namwombea afya njema, aendelee kuwatumikia wananchi wa Kilimahewa na Mungu amuongeze zaidi. Mwenyekiti, hongera sana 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 sana. Na mimi niahidi ushirikiano ninapokuwa na daraja zuri kati ya wananchi na mwenyekiti wa serikali ya mtaa na mtendaji wake, inakuwa rahisi sana kuleta maendeleo ya mtaa husika. Mwenyekiti huyu kwa kweli anajituma na muda wote anapambana kwa ajili ya wananchi wake. Mambo mengi tumeyaona hapa yanakwenda kwenye huu mtaa kwa muda mfupi, ni kwa sababu ya uongozi wake imara na namna ambavyo anapambana na wananchi wake inatutia nguvu hata sisi huku juu kuendelea kumshika mkono na kuhakikisha kwamba Kilimahewa inakwenda mbali zaidi. Kwa hiyo niwahakikishie kwa spidi aliyo nayo, mambo mazuri yanakuja na mengine nitawaambia leo. Mwenyekiti, nakushukuru sana sana sana. Moja ni eleze machache ya miradi ya maendeleo ambayo mingine niko kwenye vikao vya kuchakata sasa bajeti ya 22/23. Juzi nilikuwa kwenye vikao na watu wa TARURA na baraza la madiwani kupitia kuangalia baadhi ya barabara zenye changamoto ndani ya kata ya Wazo, lakini pia na mtaa wetu wa Kilimahewa. Mwenyekiti aliniwasilishia barabara zote zenye changamoto kwenye mtaa wake. Tumezichukua, tumezifanyia kazi. Lakini habari njema ambayo ninayo, nadhani sote sisi ni mashahidi. Leo hii ukitembea, ukienda Tandale, ukienda Kijitonyama, ukienda Makumbusho, ukienda Mwananyamala, barabara mpaka kwenye milango ya watu zinapendeza, kunavutia kule. Barabara zile zimejengwa na serikali chini ya mradi wa DMDP awamu ya kwanza na awamu ya pili. Sasa zilipendelea sana jimbo la Kinondoni, lakini jimbo la Kawe tulisahaulika. Nimeleta habari njema chini ya ufuatiliaji wa mwenyekiti wa serikali ya mtaa, diwani, mbunge, Askofu Gwajima, mbunge wa jimbo letu la Kawe, pamoja na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tukiona mambo haya makubwa yanafanyika kwenye mtaa, sio jitihada za mtu mmoja, siseme za diwani au za mwenyekiti peke yake, tunafanya kazi wote wanne. Kwa hiyo nikiwepo hapa mimi nimemwakilisha mbunge, nimemwakilisha na Mheshimiwa Rais, lakini pia na chama changu, Chama cha Mapinduzi. Katika mtaa wa Kilimahewa, barabara ya kwa Mboma, Mboma Road inakwenda kujengwa kwa kiwango cha lami. Nimepewa barabara 5 za kata yangu ya Wazo kwenye mradi wa DMDP awamu ya pili. Tunakwenda kujenga kilomita zaidi ya 97 jimbo zima la Kawe, na lenyewe lipendeze, barabara zipitike. Kwenye mtaa wa Kilimahewa, barabara ya Mboma Road inakwenda kujengwa kwa kiwango cha lami, na hapo tunaanzia barabara ya Mboma Road. Lakini barabara ya Afrikana Kinzudi ambayo najua pia inahudumia wananchi wa Kilimahewa, na barabara hii tunataka tuikamilishe iende iungane na barabara ya lami inayotoka Masana kwenda Goba mpaka Mbezi Luis kwenye stendi ya Magufuli. Kwenye bajeti hii tunayoendelea nayo ya 21/22 tulitengewa kujengewa nusu kilomita. Nadhani mkandarasi anaendelea. Walisimama kidogo kwa sababu barabara ile inavuka kwenye bomba la Songas. Watu wa Songas wakawaeleza hamwezi kuendelea na ujenzi mpaka mjenge miundombinu inayotakiwa ya kulilinda hili bomba. Likiguswa kwa namna yote, balaa yake Kilimahewa nzima hatukai. Kwa hiyo ikabidi TARURA wasimamishe ule ujenzi, wamekarabati namna ambavyo Songas wamehitaji.
Ujenzi ule umekamilika, wameniambia diwani sasa muda wote wataendelea na ile nusu kilomita kwa ajili ya kiwango cha lami. Lakini kwa bajeti ya 22/23 tumetengewa tena kilomita 1.4 kwa ajili ya kiwango cha lami. Tuendelee kwenda kule tufike mpaka kwenye barabara ya lami ya Goba. Mpango tulionao, tunataka ikishakamilika hii barabara ya lami tuanzishe ruti ya daladala Tegeta Nyuki, Afrikana, Kilimahewa, Kinzudi, Goba mpaka stendi ya Magufuli, na ikiwezekana tuwe na ruti nyingine Kawe, Afrikana, Kilimahewa, Kinzudi. Kwa hiyo mwananchi anayetaka kusafiri kwenda mikoani, wana Kilimahewa, sasa mambo yatakuwa bambam. Tunapambana kuhakikisha kwamba tunaboresha miundombinu yetu. Lakini pia tunayo barabara ya Rafia. Barabara hii ya Rafia, nilipokuja huku kusikiliza kero za wananchi walinieleza hivyo inahudumia sana wananchi wengi wa Kilimahewa. Barabara hii tumeingiza pia kwenye bajeti ya 22/23, itakarabatiwa vizuri na mitaro itajengwa, ipitiko vizuri kwa kipindi chote cha mwaka kwa wale wananchi wanaoitumia barabara hiyo. Kwenye upande wa elimu, ndugu zangu, tumeendelea na mapambano ya kuboresha elimu. Ninatambua ukanda wetu huu wa Salasala una mitaa mitatu. Tuna Kilimahewa hapa kwetu, tuna Kilimahewa juu mtaa mliouzaa nyie, lakini pia tuna Salasala. Kwenye huu ukanda wa mitaa mitatu, achana na ukanda wa pili wa mitaa mitano kule, tulikuwa hatuna shule hata moja ya sekondari. Mwaka jana niliwaelezeni ya kwamba tumepata pesa, tumeanza ujenzi. Ninamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Mwezi wa 11 ametupatia tena zaidi ya milioni 200, tumejenga madarasa 10 pale Benako kwa ajili ya shule yetu ya sekondari. Mheshimiwa Rais Samia oye! Tunamshukuru sana mama yetu, na kwa sababu ya pesa alizotupa na mapambano mengine tuliyofanya chini ya bajeti ya manispaa tulipata zaidi ya milioni 220, tukajenga madarasa mengine 11 yamekamilika pale Benako, tukajenga na vyoo vya matundu 12. Hivi ninavyoongea, habari njema nilionayo leo, tumetoka kufanya dua maalum, tumeshampata mwalimu mkuu, tumepata walimu 6, watoto wanaanza rasmi masomo na uandikishaji umeanza wiki hii. Tumeletewa wanafunzi 460 wanaoanza pale. Mapambano nilionayo ni kuongeza fedha kwa ajili ya ujenzi wa maabara za sayansi na library. Tuna madarasa 21 yataendelea kutumika. Watoto wetu sasa hawatavuka mto Tegeta kwenda Twiga, kwenda Maendeleo na kwenda Mivumoni, watasoma hapa. Watoto 460 watasoma hapo kwenye shule yetu ya sekondari Kilimahewa oye! Lakini pia ninatambua ya kwamba shule ya msingi ya hapo Benako na yenyewe inabeba watoto wetu wengi sana. Baadhi wanakwenda Salasala shule ya msingi, na yenyewe imezidiwa na watoto wengi sana. Nimeanza mchakato wa kupambania pale shule ya msingi Salasala, tunataka kwenda kujenga madarasa sasa ya gorofa ili watoto wetu wakae vizuri. Nadhani kwenye bajeti hii ya 22/23 tutajenga madarasa ya gorofa pale ili watoto wakae vizuri. Lakini kwa kuwa natambua watoto wengi pia wanasoma shule ya msingi Benako, na kumekuwa na uvumi wa watu wasiomtakia mema Mheshimiwa Rais na serikali yetu. Wanasema oh, baada ya rais aliyeondoka hayati Magufuli, sasa serikali hii imefuta mfumo wa elimu bila ada, elimu bure. Ndugu zangu, niwaambie wana Kilimahewa na muwe mabalozi, wafikishieni taarifa hao wanaotaka kumchonganisha Mheshimiwa Rais na wananchi. Mfumo wa elimu bure kuanzia shule ya awali ya nasari mpaka kidato cha 4 inaendelea kwa spidi zote ndani ya nchi yetu ya Tanzania. Na maelekezo ya wizara na Mheshimiwa Rais, wazazi waandikisheni watoto kwa nguvu zote. Mheshimiwa Rais na waziri wa TAMISEMI amesema hata kama mtoto hana uniform waende shule wakasome na nguo za nyumbani. Mjue namna serikali ya CCM ilivyo serious. Nani kama Mama Samia? Kwa kuliona hilo na kwa kuwa ninahimiza mitaa yangu yote, pelekeni watoto shule wakasome. Hakuna urithi mwingine wazee wangu tunaweza kuwaachia watoto wetu. Urithi pekee tunaweza kuwaachia hapa, tuwape elimu. Shule ya sekondari Benako kwa mwaka huu wa fedha tumepata pesa, tumejenga madarasa mengine mapya ya kisasa 8, matatu yamekamilika, matano tunamalizia. Watoto sasa wasikae chini, wakae vizuri, wajinafasi. Na tumepata pesa Tumeunganisha na mfumo wa maji. Walikuwa na changamoto wale watoto, maji ya kunywa shida, maji ya kunawa shida, kwenye toilet zao shida. Sasa tumewaletea pesa, mfumo wa maji tayari, vyoo viwili tumevijenga vyenye matundu 24. Kwa hiyo watoto wetu sasa pale shule ya msingi Benako inakwenda kuwa ya kisasa na mambo yanakwenda vizuri. Kulikuwa na changamoto ya barabara wakati wa mvua, kufika kwenye ile shule ya msingi pale ilikuwa changamoto. Kwenye bajeti hii ya 22/23 tunakwenda kukarabati barabara zote zinazoingia shule ya msingi Benako na shule ya sekondari ya Songoro Mnyonge pale Benako, na tunaweka makaravati ya kisasa ili muda wote wa masika, muda wote wa kiangazi barabara zipitike kwenda shule yetu za Benako za msingi na sekondari. Juu ya kituo cha afya, nimshukuru sana mwenyekiti wangu, mimi naendelea kumwombea heri, anafanya mambo ya heri, na hata kwa imani zetu za kidini ya Kikristo na Kiislamu, mtu anayefanya jambo jema tunamwombea mema mengi zaidi, si ndio jamani? Mimi namwombea jambo la heri, na ninatamani sana kwa jitihada anazofanya pamoja na huyu mama mnamuona hapa, huyu mama huyu, Mungu akujalie mama yangu, natambua kazi yako nzuri pia unayofanya, ni mdau anapambana. Katika watu niliokuwa nashirikiana nao pamoja na mwenyekiti wa serikali ya mtaa, pale anapoona diwani kuna mahali anaweza akasaidia kwenda, huyu mama amesaidia mpaka leo hii tumepata ramani ya kituo cha afya pamoja na BOQ, ziko ofisini kwangu, zimeshafika. Lakini huyu mama ana njia zake pia alizosaidia kupita pita. Tumpigie makofi mama huyu. Ninatambua umuhimu wa wananchi wanaotusaidia pia kama viongozi. Tunapopambana na wenyewe wanapigana. Kwa hiyo hata huko juu wanapoona mwenyekiti wa serikali ya mtaa anapambana, diwani anapambana na wananchi wake wanakuja. Mimi najua miongoni mwenu kuna watu wana nafasi nyingi sana serikalini. Mimi natamani kushirikiana na wananchi wangu. Ninaposema hivi na wenyewe wanapita huku na huku na huku, wanaongeza chumvi, sukari, maendeleo yanakuja kwa kasi ndani ya kata ya Wazo. Niwaombe wana Kilimahewa tuige mfano huyu mama, tuendelee kushirikiana. Niwaahidi na ninaomba Mungu, kabla ya 2024, kabla ya uchaguzi wa serikali za mitaa, kituo cha afya cha Kilimahewa kiwe kimeshajengwa. Kwenye bajeti hii nilionayo ya 21/22, wakati naingia madarakani, kata hii ya Wazo ndiyo kata kubwa katika manispaa ya Kinondoni na ndiyo kata yenye wakazi wengi kuliko kata yoyote ya manispaa ya Kinondoni, lakini haikuwa na kituo cha afya hata kimoja. Kwa hiyo nilipoingia madarakani kwa mwaka huu mmoja wa uongozi, tumepambana, tumepata milioni 500 ya ujenzi wa kituo cha afya, tunakijenga pale Nyakasangwe na tumeshaingiziwa milioni 100 na ujenzi muda wowote utaanza. Sasa nimewaomba ndugu zangu, nikawaambia nashukuru mmenipa kituo cha afya, kwa sababu kwa mujibu wa sera ya serikali inatakiwa kila kata iwe na kituo kimoja cha afya, lakini yako mazingira ambayo ukijenga hoja kutokana na idadi ya watu na jiografia eneo lako, wanaweza wakakupa na kituo kingine cha pili. Sasa nimepewa kituo kimoja, tumekiweka Nyakasangwe pale, ujenzi unaanza muda wowote, tuko kwenye hatua za ugavi na ile imeshaingia kwenye akaunti. Nimewaomba nikawaambia kata yangu ni kubwa, kumtoa mama anayetaka kujifungua nimpeleke Nyakasangwe, mwingine inabidi avuke mto Tegeta na foleni ya Tegeta, itakuwa ni kumtesa. Kumtoa mzee aliyeko kwa Barikiwe akapate matibabu Nyakasangwe, nitakuwa nimemtesa. Nikawaambia ndugu zangu, lipo eneo Kilimahewa alihitaji fidia, lina square mita za kutosha zaidi ya 5,000 na mwananchi amejitolea na wananchi wameridhia tujenge pale kituo cha afya. Niwaombeni ndugu zangu, hoja nimeifikisha mezani, BOQ wametuletea, ramani wametuletea, mchakato mwenyekiti anaendelea nao kukata ile hati ya yule aliyetupatia. Mimi jitihada nazoendelea nazo, naomba mniunge mkono kwa dua, kwa maombi, kwa sala, wanielewe. Bajeti inayokuja ya 22/23 tupewe pesa tuanze kituo cha afya pale Kilimahewa. Kilimahewa oye!
Tunamtaka Kaisi.
Kaisi oye!
Oye!
Na anatosha sana, anatosha sana. Lingine ni juu ya TASAF. Mtaa wa Kilimahewa najua tuliendesha zoezi la kuandikisha TASAF. Wale wanufaika wa TASAF jipangeni, kaeni tayari. Wakati tunaingia uongozini, mitaa iliyokuwa inapata TASAF ni mitatu. Kilimahewa ilikuwa ipati TASAF.
Sasa Mama Samia amesikia kilio cha wanakilimahewa. Kuanzia Jumanne mnaanza kupewa pesa wale ambao mmeingizwa kwenye mtaa wa TASAF. Nani kama Mama Samia?
Huyo huyo. Mimi mwenyewe nilivyozeeka hivi.
Hey, na wewe umo eh? La mwisho, swala la wamachinga amenieleza ndugu yangu, wafanyabiashara wadogo wadogo. Mimi niwaeleze ndugu zangu, ni kweli limeendeshwa zoezi la kuwapanga wafanyabiashara wadogo wadogo katika kata yetu ya Wazo. Maeneo mawili ambayo yaliainishwa ya kuwapeleka, moja ni eneo liko hapa Benako. Wakati naingia madarakani niliambiwa ili eneo ni kwa ajili ya soko. Kwa hiyo kwenye vikao vya kuwapanga wafanyabiashara wadogo wadogo waliokuwa Mbuyuni na maeneo mengine, hasa ukanda wetu wa Salasala, tulisema tuwapeleke pale Benako. Kwa hiyo wakati kamati ya mkuu wa wilaya inakuja kwa ajili ya kuidhinisha fedha kuanza kujenga miundombinu ya soko lianze pale, ndugu zangu, nilichokikuta pale ni kitu cha ajabu sana. Wakajitokeza watu zaidi ya watatu wana hati miliki za serikali juu ya lile eneo. Tumesitisha mwendelezo wa lile eneo, imeundwa kamati maalum kuchunguza wamepataje hati kwenye lile eneo na kujua ni nani aliyewapa hiyo hati, wakati ni eneo la umma kwa ajili ya matumizi ya soko. Na kwa kuwa serikali hii haihitaji kumuonea mwananchi yoyote, kamati hiyo imeanza kazi kuendelea kuwahoji na kutoa mapendekezo nini kifanyike. Kwa hiyo mradi huo tukaukosa, lakini tumepewa eneo lingine la umma ambalo halina mgogoro, mtaa wa Kisanga, ndilo ambalo tumelitenga kwa ajili ya wafanyabiashara wadogo, na tumeshaanza kuwapanga tayari kila mmoja na eneo lake, na tumeshapata pesa ya kujenga miundombinu ya choo, kuweka umeme pamoja na maji. Mapambano tulionayo sasa ni kutafuta fedha kwa ajili ya kuliezeka lile soko ili hata wakati wa mvua, jua, wafanye biashara zao vizuri. Lakini kama alivyoahidi Mheshimiwa Rais, swala la kupanga mji lilikuwa swala la lazima kutokana na mazingira yalivyokuwa. Lakini serikali yake Mheshimiwa Rais ina mpango wa kufanya mambo makubwa sana kwa wafanyabiashara wadogo wadogo. Ninajua baadhi yao wamekasirika, lakini serikali hii sikivu ya Mama Samia inaelewa na inajua nini ambacho inakuja kufanya kwa ajili ya wafanyabiashara wadogo wadogo. Mpango alio nao mimi nisiuseme, atausema mwenyewe, lakini kwa kuwa ni kiongozi ninajua, ni waahidi wafanyabiashara wadogo wadogo, mambo mazuri yanakuja, mambo mazuri yanakuja, yanakwenda kujengwa masoko mazuri ya kisasa kwa ajili ya wafanyabiashara wadogo, lakini pia na mipango mingine ambayo mama anayo na serikali, na vikao vimekwisha kuanza kuhakikisha kwamba wafanyabiashara wadogo na mazingira yao ya biashara yanafanyiwa kazi na yanakuwa sehemu nzuri zaidi. Kwa hiyo niwaombe wale wafanyabiashara ambao waliondolewa barabarani na hawajapata maeneo, tafadhali sana naomba mfike ofisi ya mwenyekiti wa serikali ya mtaa, leteni majina yenu, atawasiliana na ofisi yangu na afisa mtendaji wa kata, mtakwenda kupangiwa eneo ambalo limetengwa kwa ajili yenu, na tayari tumeshaongea kuanzisha ruti ya daladala pale kulifanya lile eneo liweze kuchangamka na biashara ziweze kuendelea. Basi baada ya kusema hayo, ndugu zangu, mimi niwashukuruni sana. Najua ndio tuko mwanzo wa mwaka, nihimize tuwapeleke watoto wetu shule, waende nasa shule za msingi, na wale waliopangiwa sekondari tuwapeleke. La mwisho, tuendelee kumuunga mkono Mheshimiwa Rais, tumwombee afya njema, mambo mazuri anaendelea kuyafanya. Miradi mikubwa yote iliyoanzishwa wakati wa awamu ya tano inaendelea na hakuna mradi hata mmoja ambao utalala, na tumehakikishiwa miradi yote lazima itakamilika kwa sababu ni utekelezaji wa ilani ya uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi. Haikuwa ilani ya Mheshimiwa Magufuli, ilikuwa ilani ya CCM, na chama kilichoko madarakani bado ni CCM, kinaongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan. Na wananchi mkae mkao wa kuyapokea mambo mazuri na makubwa ambayo yanakuja. Baada ya kusema hayo, niwashukuruni sana na nawatakia mwaka mpya mwema. Tuendelee kushirikiana na wasalimu tena kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni sana mwenyekiti, nakushukuru kwa nafasi.